Burudani tena, sisi ndio mambo yetu haya. Mambo tu yametokea katikati hapa kutuwekea usiku usiku, watu wametembea sana kuichezea Simba, ila sasa tushajua njia zao. Burudani, wana Simba tunafurahi tena, tuna furaha, sio furaha moja. Tuna furaha kwanza kuchukua ubingwa mbele ya Yanga, furaha pili kumfunga Yanga, umeelewa bwana, kwa sababu wanajitamba na rekodi yao kutufunga Simba mara sita mfululizo. Lakini kuna maswali wengi wana Simba tunajiuliza ya kimsingi kabisa. Hata mwandishi ningekuuliza unaweza ukanijibu vizuri. Yanga ametufunga mara sita mfululizo uwanja wa Mkapa, nyinyi waandishi mashahidi. Lakini tulivyotoka kwa Mkapa kuja kwenye uwanja ambao wanaunadi Guantanamo, si ndio? Mechi mwaparia tumafunga goli, refa wao Mwinchui kakataa goli letu sisi. Mechi ya pili jana tumecheza uwanja huo huo, tunakuja tunafunga Yanga, lakini ule uwanja Mkapa ambao sisi wanatufunga juzi, kipindi unafanywa usafi, kuna ilizi zimefukuliwa. Sasa mimi naweza niwauliza nyinyi maswali, zile ilizi zimefukuliwa, uwanja wanaotumia ule Simba na Yanga hawajui ilizi za Simba au za Yanga. Mimi nauliza hili swali, Yanga ametufunga mara sita mfululizo kwenye ule uwanja na ilizi zikuwepo, lakini tukija uwanja mwingine tunawafunga wao. Tafsiri sahihi zile ilizi za nani? Acha siasa. Mara sita mfululizo uwanja wenye ilizi wametufunga sisi, ambao tujui ilizi za nani. Tukija uwanja tofauti tunafunga wao, ilizi za nani? Mwandishi unajibu? Sio kiwango. Mechi zote Yanga ambazo sikatufunga mechi zote sita, Simba ndio anacheza mpira mkubwa kuliko Yanga.
Lakini ubora wa Yanga si
Narudia, Yanga hawana ubora, hawana ubora.
Mara sita mfululizo.
Nisikilize, nimekuchanganulia kitu kizuri sana mwandishi. Uwanja umekutwa na ilizi, ilizi hazijulikani za nani, lakini huo uwanja Simba kafungwa mara sita mfululizo.
Nguvu ya Yanga imeisha.
Ilizi zile ilizi ni za kwao, Yanga zile ilizi ni za kwao, na ndio maana tukaleta uwanja mwingine tunawapiga goli. Leo tumewafunga Yanga, na Yanga kitu kilichowauma sio kuwafunga zile fataki zile. Fataki za jana uliziona zile? Pu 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 zimewauma sana. Tunawakaribisha waje uwanja nyumbani. Tumetoka gesti huku tunakaribisha geto. Hey.
Mtani anasema kombe alihitaji, alikuwa anahitaji.
Hahitaji wapi? Hamna kitu. Nani kasema? Alosema nani?
Anapambana na ligi.
Nakuuliza swali. Yanga anasema hakuhitaji lile kombe. Kati ya Simba na Yanga, nani alikuwa anaanzisha kikosi cha kwanza mechi zote? Yesu walihitaji kombe?
Alikuwa anafanya mazoezi.
Yesu walihitaji kombe. Sisi tuna Hamna kitu mwandishi, hamna kitu.
Alikuwa anafanya mazoezi ya ligi.
Yanga hawana kitu. Mimi nakwambia Yanga hawana kitu. Ili uamini. Umemwona Okello? Okello ni mchezaji wa mechi ndogo. Big mechi zote Okello anawekwa mfukoni. Jana Okello kawekwa mfukoni hapa. Kafichwa hapa. Tembea hamna kitu. Mchezaji hawana kitu, wachezaji ni wa kawaida sana. Tunaenda kuwafunga tarehe 3 tunafunga. Tunafanya kama sigara kali yani. Tumwavuta hivi leo. Nisikilize wewe, nisikilize. Yanga tunafanya kama sigara kali. Tumwavuta jana. Tunageuza hivi tarehe 3. Tunavuta na huko. Kama samaki vile. Tunamkaanga hivi akiva tunamgeuza hivi. Tunamkaanga tunamgeuza.
Kamdomo kamdomo.
Yaani Yanga tunafanya kama samaki vile. Tunageuza. Tumebeba tuzo zote, sio mchezaji bora, sio kipa bora, sio nani, mashabiki bora, sijui wakata tiketi bora sisi, kila kitu sisi, mpaka wapanda boti bora sisi tumepewa. Wapanda boti bora tumepewa sisi hapa tu. Nani? Wametumwacha huko huko, tumewaacha. Wameogopa, wamebaki huko huko. Hawarudi, wanarudi kesho. Wakirudi kesho, kesho Ijumaa. Wanashinda Jumamosi, Jumapili kipigo kwenye kidonda pale pale. Kidonda kijakauka pale pale, tunaenda tena kupiga msumari pale pale kwenye kidonda. Hakujakauka. Tuna yaani kazi kugonga tu kidonda tu hivi. Kazi moja tu. Simba Sports. Lete gapo. Lete gapo. Lete gapo. Ngoja.
Selemani Mwalimu.
Selemani Mwalimu humu, nisikilize. Humu kuna magoli ya Selemani Mwalimu ya kule, ya Arusha na la jana. Ile sema goli la Selemani Mwalimu lile kubwa limejaa humu kote, humu limejaa humu. Haaland. Diarra alimloga Selemani Mwalimu, Jana Diarra alimloga Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu kila kifika kwenye box anatetemeka miguu hivi. Kila kifika kwenye box anatetemeka miguu Selemani Mwalimu. Diarra mchawi. Mimi nimwambia Selemani Mwalimu, chukua lile taulo la Diarra tupa nje. Diarra mchawi. Mechi ya saba hii Yanga anasaidia Diarra na uchawi wake, tumemshtukia sasa hivi kazi anayo. Kazi ana si mchawi anamloga Selemani Mwalimu. Tumemshtukia sasa hivi. Tunampeleka huko Kidugalo huko tunaenda kumfanyia mambo. Hatotoka kwenye nchi.
Alikwambia wale Baraka Yanga alikwambia wanakubandika huku wanakubandua.
Baraka Yanga chizi akili hana ule sio msemaye mla. Wewe nisikilize. Wewe unapoongea mimi usimtaje Baraka Yanga. Yaani usimtaje Baraka Yanga, hamna mtu mimi unizungumzie nimtaje Baraka Yanga chizi, mtu mshabiki aelewi chochote mpira hajui anajua kupiga makelele. Sikiliza. Kama uliangalia jana Simba, baada ya Yanga kubloku jana, kocha kila baada ya sekunde anatoa mkabaji anamuingiza mshambuliaji. Anatoa mkabaji anaingiza mshambuliaji. Tafsiri yake ni nini? Tumewapelekea pressure kubwa. Kuna kitu kinaitwa high gravity pressure. Tumewapelekea pressure kubwa, wameshindwa kuzuia bila tafute penalty. Hiyo kuna mfumo unaitwa mambo nutrition and disease formula. Football, elimu hiyo. Hiyo ni elimu. Watu wametumia elimu. Wewe nisikilize, wewe hujasoma una kitu. Elimu. Jana kocha bidi atumie tu mifumo ya kielimu. Mambo ya empirical formula, movement and football. Hiyo elimu. Mambo ya factorize yako bana pigwa tu jana bana.